Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo tumeshuhudia mchezo mwingine safi kabisa kati ya Simba Sports Club kutokea Tanzania lakini pia na Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri, mchezo ambao ni wa kombe la klabu bingwa hatua ya makundi katika kundi A, ambako katika kundi A kuna timu nne ambapo ni Al Ahly kutokea Misri, lakini pia El Merreikh ya uko Sudani, Simba Sports Club kutokea Tanzania, lakini pia na AS Vita ya kutokea DRC Congo. Na ambao wanaongoza hadi hivi sasa katika grupu hilo ni Simba Sports Club mara baada ya kuifunika klabu ya Al Ahly bao 1-0 na kutimiza alama 6 katika kundi hilo. Sasa mara baada ya ushindi wa leo wa wekundu wa Msimbazi Simba katika dimba la Mkapa, mara baada ya Luis Miquissone kufunga bao safi kabisa ambalo limeweza kwenda hadi dakika 90, Haji Sunday Manara, afisa habari wa klabu ya Simba, hajakaa kimya, ameyazungumzia haya. Lakini sio Manara pekee, ni kwamba watu mbalimbali, lakini pia wadau wa michezo na watangazaji wamezungumzia matokeo ya hii leo, lakini pia na mambo kadha wa kadha ambayo yalianza kuonekana tokea jana yakihusishwa ambaye ni mshauri mkuu wa klabu ya Young African Senzo Mbatha aliyekuwa CEO wa zamani wa Simba. Nikianza na kauli ya Haji Sunday Manara, anasema hivi: alhamdulillah, shukrani muumba wetu na asante wachezaji na benchi la ufundi, ongereni mashabiki wetu always, nawaambia nyie ndiyo nyota wetu wa leo, mmeonyesha Afrika hivyo. Machozi ya furaha yananitoka kwa kazi kubwa ya leo. Hakika Mungu ukiombwa husikia, hasa kwa wale wenye jitihada. Total war, hashtag total war, hashtag point of no return, hashtag nguvu ni moja. Hiyo ni kauli ya afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club mara baada ya ushindi wa bao 1-0 dhidi ya mabingwa watatu wa kombe la klabu bingwa ya dunia, lakini pia mabingwa wa Afrika, yani Awando Al Ahly wa Arabu wenyewe kwa Mkapa hawajachomoa. Mara baada ya post hiyo ya Haji Sunday Manara, chini tunakutana na comment. Comment ya kwanza ni huyu anaitwa Simba wa Morogoro, anasema hivi: Manara, kuna dada yangu hapa nataka nikupe mahari, nitatoa mimi. Kwamba huyu anatoa dada yake kwa Haji Sunday Manara, mahari anatoa mwenyewe. Lakini pia comment nyingine ni huyu anaitwa Op River 24, anasema hivi: ongera pia. Lakini pia Simba wa Morogoro anaweka comment nyingine, anasema hivi: naomba tuletewe Bayern Munich tupashe nao leo saa 2 usiku. Lakini pia comment nyingine ni huyu anaitwa Joe Venture. Joe Venture anasema hivi: Senzo jana Ayat alienda kudanga. Kwamba Senzo jana Ayat alienda kudanga. Ikumbuke kwamba ambaye ni mshauri mkuu wa klabu ya Young African Senzo Mbatha siku ya jana alionekana akiwa hotelini na kocha mkuu wa klabu ya Al Ahly, kitu ambacho wanasimba wengi walisema kwamba hapa ameenda kuihujumu Simba, kuvujisha baadhi ya mipango ya Simba ili Al Ahly leo waweze kupata ushindi. Hata hivyo, Simba wameweza kupata ushindi mbele ya mabingwa watatu wa kombe la kabingwa dunia, lakini pia mabingwa wa Afrika Al Ahly au mabingwa watetezi katika kombe hili la kabingwa Afrika. Pia SH Salim anasema hivi: bro Haji, tunawataka Bayern bwana, kwamba Simba wanawataka Bayern. Lakini pia mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutokea uko Azam Media anayefahamika kwa jina Ally Kamwe, katika mambo 10 ambayo yameonekana katika mchezo huu kati ya Simba Sports Club lakini pia na Al Ahly. Sasa kule mwishoni kwenye NB anasema hivi NB, na anaweka utani fulani. Sasa NB ya leo imeweza kuzua gumzo, ameandika hivi: NB wa kulaumiwa ni Senzo aliyepeleka umbea. Kwamba Senzo amepeleka umbea ndio wa kulaumiwa na ndiye aliyesababisha Al Ahly kupata kichapo dhidi ya wekundu wa Msimbazi. David Kampista, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutokea East Africa Television, yeye ameposti picha za mashabiki wa Yanga na chini ameweka ujumbe, anasema hivi: aise, hivi hii ni Al Ahly au ni utopolo? Msaidieni majibu tafadhali, chap chap kabla ya kuendelea na mengineyo. Ati Ibra Kasuga, ati Jimmy Kindoki, ati Goza Chuma, ati Ibra Kasuga, kwamba hii ni Al Ahly au ni utopolo. Je, wewe una lipi la kuzungumzia mara baada ya wekundu wa Msimbazi kupata alama 6 mbele ya mabingwa wa klabu bingwa? Lakini pia ukiangalia hawa jamaa sio wa mchezo mchezo kikosi chao, lakini pia wao wamecheza na Bayern Munich, lakini kwa Simba wameshindwa kujitetea kivyo vyote na kukubali kufa kimoko. Unaweza kushare maoni yako ipata comment in comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.